Na watazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Narok County kwenye eneo bunge la Emurua Dikirr, ambapo tunapozungumza sasa hivi former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua tayari amefika kwenye familia ya the late MP Mheshimiwa Johana Ng'eno. Amekuja kupeana pole zake kwa sababu tangu kifo cha Johana Ng'eno, Rigathi Gachagua hajawahi kufika kule Emurua Dikirr, na leo ndio ilikuwa hiyo siku. Lakini je, pale ground mambo yako namna gani? Kwa sababu kuna goons ambao walikuwa wameanza kutoa vitisho, kuna goons ambao walikuwa wameanza kumuonya Rigathi Gachagua asijaribu kukanyaga pale Emurua Dikirr. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba ulike video na pia uweze kushare ndiposa iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Gachagua, Gachagua, Gachagua.
Gachagua, unakuja wapi?
Usijaribu kukanyaga Dikirr.
Usijaribu kukanya
Unataka kuja kuanza maandamano hapa Tigiri. Utuletee hiyo mambo yako ya maandamano.
Umwage damu tena yenye tulikuwa tumesahau Emurua Dikirr.
Umwage damu. Utuletee hiyo wizi wa kuiba vitu wa wenyewe.
Don't try. Usijaribu, usijaribu.
Ha?
Usiku wewe wa Munyoro usijaribu hata kukanyaga hata siku moja.
Wa Munyoro, wa Munyoro.
Digir,
Wa Munyoro utakimbia.
Hapa Dikirr ni UDA, UDA.
Ile mbio utakimbia.
Ile ndio utakimbia buda.
Ile uharibifu tutakufanyia, utasahau Emurua Dikirr.
Buda, utajua Emurua Dikirr.
Utajua ujui.
Sisi tunasema tu tutam, tutam, tutam.
kwa rais.
Hapa ni kwa rais.
Lakini wewe sasa tumejipanga kweli kweli vile unakuja.
Ay, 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 ay. Wewe kuja, wewe kuja. Wewe kuja.
Tunakaribisha wageni wote, lakini wewe hapana, wewe si mgeni, wewe ni mchawi.
Usikanyage Tigiri. Wewe ni mchawi
Kabisa.
Huyu ni mchawi.
na unatuletea hiyo maandamano.
Huyu ni mganga. Ni mganga.
Unataka kuanza maandamano hapa Tigiri.
Usijaribu Digir.
Unaleta
Kufunza watu wetu mambo ya maandamano.
Okot kotinyon ak ndegeit komami ole rube.
Hakuna.
mami erube.
No kityech, no kityech.
Hakuna kukanyaga Dikirr.
Hiyo ndege yako hakuna kusimama hapa Tigiri.
Hata tutachoma hiyo ndege. Ajaribu aone, tutachoma hiyo
Takuchoma yote.
Jaribu ukanyage Tigiri.
ndege.
Jaribu, jaribu,
Jaribu tu.
Jaribu tu ukuje
jaribu.
Heshimu
We jaribu tu.
uone.
rais, heshimu rais.
Heshimu rais,
Jaribu, jaribu,
Heshimu rais,
heshimu rais,
jaribu.
heshimu rais bwana.
heshimu rais.
Heshimu rais.
Heshimu rais.
Sasa unatembea ukitusi rais. Nani ametusi?
Na kwanza hata sisi eti anatusi rais, anatuita nyoka.
Maji.
Unatuita nyoka?
Sisi ni mayai.
Sisi ni mayai.
Hakuna.
Alafu unataka kukuja kwenye mayai.
Unataka kukuja unataka kuua nyoka na mayai yake.
My friend. Alafu unakuja kutua.
Eh? Na ni rais unachezea kijana.
Usikanyage Dikirr wewe mjinga wewe.
Kwanza tafuta mwanamke kwanza.
Kasia hii.
Alafu
Wewe.
Mganga.
tulisema wageni ambao wanakuja Digir ni wale dollar line anachua.
Anachua. Sasa unakuja Tigiri, nani anakuambia ukuje Tigiri?
Sio wewe.
Kama nani?
Bure kabisa.
Bure kabisa, kasia hii.
Sisi tunatambua MP wetu ambaye ni Tolalai.
Kasia.
Wewe unapitia wapi ukuje?
Sio wewe nyang'au.
Long time, long time.
Long time boy.
Loga boyot.
Okiteki sitebi tena Emurua Dikirr.
Lakini kazi yako usijaribu Dikirr.
Usijaribu.
Nugu.
We
Usijaribu bwana.
Sisi ni matiengere. Sisi ni matiengere
ma
Sisi ni matiengere bwana,
buda. Sisi ni
Utajua
matiengere.
matiengere.
ujui.
Mr.
Utajua.
Torgas, Mr.
Mr.
Torgas.
Torga na
Wewe.
Wewe.
utafute bibi wa Magara.
Wewe.
Tafuta vipi kazi ya hii?
Wewe.
Na watazamaji, licha na hivi vitisho vyote, licha na goons kujipanga ili wakuje kumvamia Rigathi Gachagua, kwa upande mwingine viongozi wa DCP wakiongozwa na Rigathi Gachagua wameamua hakuna jambo ambalo litawasimamisha wao wasifike Emurua Dikirr, wafanye mikutano zao za kisiasa, wakutane na wananchi. Watazamaji wangu, tunapoelekea pale mwaka wa 2027, endapo ili swala la goonism halitadhibitiwa, basi 2027 mambo yatakuwa ni mabaya zaidi hata kuliko vile hali ilivyo sasa hivi, kwa sababu inaonekana mambo ya security yanazidi kulegea kila uchao. Goons wanaendelea ku take over, goons wanazidi kuwa tishio kwa viongozi wa upinzani. Unaona hawa vijana ambao walikuwa wanamuonya former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mpaka sasa hivi hawajaweza kutiwa mbaroni, na sio hawa peke yake, kuna wengi wa hawa magoons ambao wamekuwa wakifanya mavamizi kwa viongozi wa the United Opposition, viongozi wa Linda Mwananchi, viongozi wa DCP. Wakati hawa viongozi wanaingia pale ground kuzungumza na wananchi, hawa goons inaonekana hata saa zingine wanashirikiana na maofisa wa polisi ili kuwavamia wananchi, na hata baada ya kukamatwa hatima yao hakuna mtu ambaye anajua. Siku mbili siku tatu unasikia kwamba waliweza kuachiliwa huru, wanarudi tena katika tu vile vitendo vyao vya ghasia, vitendo vyao vya kuwavamia viongozi wa the United Opposition. Hapo jana Rigathi Gachagua kabla hajapanga hii safari yake kuelekea kule Emurua Dikirr, alikuwa amesema ya kwamba anahitaji maombi ya Wakenya, anahitaji msaada wa Wakenya waweze kumwombea, waweze kusimama na yeye, kwa sababu yale mambo ambayo yamepangiwa kule Emurua Dikirr Sio mambo mazuri kabisa. Unaona vijana wanajitokeza na rungu, wanamwambia wewe Rigathi Gachagua pamoja na timu yako msijaribu kukuja hapa Emurua Dikirr, msijaribu kuleta mikutano zenu hapa. Sasa nashangaa kwani hii United Opposition imekuwa adui ya mwananchi. Hii United Opposition imekuwa mbaya kwa sababu opposition imekuwa hapo tangu Kenya ipate katiba mpya, hata kabla, tangu nchi ya Kenya ipate demokrasia kuanzia mwaka wa 1992 tumekuwa na opposition leaders kama former opposition leader Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Lakini inaonekana ni ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto there is no space, there is no room for the united opposition to continue attacking the government, to continue criticizing Ruto's government. Hawa goons sasa hivi ndio wanaonekana wameingia kwenye line ili kudhibiti hii movement ya one term, ili kudhibiti the united opposition. Leo ni leo, watazamaji wangu, na tunajua tutakuwa tunajua mbivu na mbichi. Je, hawa goons ambao walikuwa wanamuonya Rigathi Gachagua wako tayari kukabiliana na yeye? Kwa sababu ripoti ambazo tunazipata kutoka kule Emurua Dikirr ni kwamba tayari usalama umeanza kuimarishwa. Maofisa wa polisi wameanza kuingia ground ili kuhakikisha kwamba mikutano za DCP zitafanyika kwa amani kama tu vile ambavyo mikutano za William Samoei Ruto na viongozi wengine wa serikali zimekuwa zikifanyika kwa amani. Sasa mbona hii nchi inaonekana sio ya viongozi wa upinzani? Mambo ambayo yalifanyiwa kina Edwin Sifuna kule Homa Bay, mambo ambayo pengine yatafanyiwa Rigathi Gachagua hapa siku ya leo, ni mambo ambayo serikali inastahili kuyakomesha, kwa sababu we need a very very peaceful country. We need a very very peaceful election come 2027, kwa sababu endapo mambo kama haya ya goonism na fujo na viongozi wa upinzani kuvamiwa yataendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya, ujue wa kwamba kuna uwezekano mkubwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC iweze kusimamisha na kusitisha kuahirisha uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027, kwa sababu hakuna vile ambavyo IEBC itaendesha uchaguzi wakati kuna fujo, wakati kuna ghasia, wakati viongozi wanaendelea kuchochea ghasia za huo uchaguzi, itakuwa ni vigumu. Lakini pia hii Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, watazamaji wangu, iko na nafasi yake, inastahili kusimama na ukweli, inastahili kuondoa kiongozi yoyote ambaye kwa njia moja ama nyingine anaonekana kuchochea fujo na ghasia, kwa sababu hawa goons kuna yule ambaye anawatuma. Hawa goons hawakuji hapa bure. Hawa goons kuna kiongozi ambaye yuko nyuma yao, anawapanga, anawapea pesa ndiposa aweze hawa goons wakuje kuwavamia hawa viongozi. It's not just business as usual. Hakuna tu goon anaweza kuamka akuje kumvamia Rigathi Gachagua bila kupangwa. Ni lazima kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa nyuma ya hawa goons. Lakini swali kubwa ni je, ni nani ambaye atakuja kumalizana na mambo ya goonism? Ni huyu Waziri Kipchumba Murkomen? Ni huyu Inspector Jenerali wa Polisi Douglas Kanja? Je, ni William Samoei Ruto? Kwa sababu tunapoelekea pale mwaka wa 2027, kama vile ambavyo nimewaelezea, we need a very peaceful country. Tunataka uchaguzi wa amani, uchaguzi ambao hautakuwa kama wa mwaka wa 2007, uchaguzi ambao wananchi watapiga kura na waende nyumbani bila kuvamiwa, bila goons ku take over, bila kuwa na uchafuzi katika huo uchaguzi wa mwaka wa 2027. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo goons wanazidi kuwa tishio kwa viongozi wa upinzani, goons wanazidi ku take over mpaka mchana hadharani. Unaona goons sasa hivi wanaweza kufanya uhalifu bila hata kuchukuliwa hatua yoyote. Nakomea hapo watazamaji, lakini niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, na pia nawaomba msubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa ujumbe uweze kuwafikia wa kwanza.